Dozen Selection.
Mashabiki wa Morocco wamemwagiwa sifa kedekede timu yao ya soka licha ya kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Ufaransa katika nusu fainali ya Kombe la Dunia iliyochezeka usiku wa Jumatano siku ya jana. Timu hiyo iliweka historia kwa kuwa taifa la kwanza la Afrika na Kiarabu kufika hatua ya nusu fainali katika mashindano ya Kombe la Dunia huko Qatar. Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita aliwaongoza mashabiki kuunga mkono timu yao baada ya kumaliza mchezo kwa kutuma ujumbe wa asante kwenye ukurasa wa Twitter. Aliandika "Thank you Lions", akaweka alama ya bendera ya nchi ya Morocco, lakini pia kopa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia aliipongeza timu ya Morocco kwa historia yao walioiweka kwenye Kombe la Dunia msimu huu huko Qatar, na alisema kwamba kwa marafiki zetu wa Morocco, hongera kwa safari hii nzuri, mnaweka historia ya soka. Aliweka ujumbe kwenye Twitter. Lakini pia rais wa Marekani Joe Biden alisema ilikuwa jambo la kushangaza kuona ni kiasi gani timu hii imeweza kufika hapo ilipo nusu finali. It was a great honor to watch today World Cup match alongside Prime Minister of Morocco. No matter who you are rooting for, it was remarkable to watch how much this team has been able to achieve. Lakini pia licha ya hivyo viongozi mbalimbali kutuma ujumbe wa pongezi kwa timu ya Morocco. Mshambuliaji Mfaransa Kylian Mbappe alimwambia mlinzi wa Morocco ambaye ni rafiki yake Akram Hakim, ambaye pia ni mchezaji mwenzake katika klabu ya PSG ya Ufaransa, kwamba kila mtu anajivunia ulichofanya, umeweka historia kwenye nchi yako. Mwandishi wa BBC Main Jones alitazama mechi hiyo kutoka mji wa magharibi wa Morocco wa Casablanca, na alisema kwamba timu hiyo imeongozwa uungwaji mkono katika makundi ya umri na katika eneo zima. Alizungumza na mashabiki wanaojionea fahari kutokana na uchezaji wa timu hiyo. Mohamed Berada, ripota wa nchi ya Morocco, alisema kwamba najivunia sana nchi yangu, najivunia timu yangu. Kwa bahati mbaya tulimpoteza nahodha wetu dakika ya 20 za kwanza, nimesikitishwa lakini najivunia. Adil Mfaransa Moroccan ambaye anaunga mkono upande wa Afrika kwa sababu alizaliwa huko alisema kwamba siku zote Morocco hatukati tamaa kamwe, tulikuwa na timu bora iliyocheza vizuri zaidi, walicheza vizuri zaidi kuliko Wafaransa. Timu ya Morocco itacheza mechi yake ya mwisho Jumamosi dhidi ya Croatia katika mchuano wa kuwania nafasi ya tatu na ya nne katika Kombe la Dunia huko Qatar. Hii ni DS Sports, mimi naitwa Mbongi wa Mchongo.